Welcome my brother Shaaban and my brother Mr. Omar. But Mr. Omar is the one who gonna give you the special advice for just 5 minutes in Swahili language. Then I'll come up to continue with my prayer. So, Mr. Omar, I welcome you. You can
Allahu Akbar.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalam.
Naona walioitikia assalamu alaikum ni Waislamu pekee yao, lakini naomba niwatoe giza kidogo kwenye giza. Salamu niliyotumia kwa lugha ya Kiarabu ni salamu ambayo ameifundisha Bwana Yesu katika Luka 24:36. Pindi alipokutana na wanafunzi wake, andika hiyo na uangalie. Aliwaambia amani ya Mungu iwe kwenu. Sawa? Kwa hivyo nimetumia lugha ya Kiarabu salamu alaikum. Assalamu alaikum maana yake amani ya Mungu iwe juu yenu. Kwa hivyo nikisema amani ya Mungu iwe juu yenu, sema iwe nawe pia. Na akisema wa alaikum salam, amani iwe nawe pia. Kwa hivyo ni salamu aina moja. Tumefahamiana? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri tumefika hapa. Sababu kubwa ni nasaha mbili tatu za kuhusiana na masala ya ilmu, na tunafurahi kupata fursa kama hii kuzungumza na nyinyi kama watoto wetu, wanafunzi wetu, na ndio kazi yetu kuweza kuzungumza na nyinyi. Lakini mimi nasaha zangu nitazitanguliza kwenu mwanzo nyote, nikijua kwamba ni vijana ambao mmezaliwa kwenye fikra za dini. Kila mmoja na fikra ya dini katika maisha yake, si ni kweli? Bila kujua kwamba dini hii bora, wako kwenye fikra ya nini, na wote wanamlenga nani? Mungu aliyeumba mbingu na Tayib. Ikiwa sote tuna fikra za dini, nataka wewe mwenyewe nafsi yako kuhusiana na swala zima la kusoma na kitu kinachoitwa mtihani, ukione kiko katika system ya maisha yako hata usipokuwa skuli. Na ukiwa skuli, ina maana sasa uko kwenye grade ya wewe kujua kwamba kwa nini uko katika hii dunia. Ambaye hayuko skuli na mitihani ameipata, hajui mtihani ni nini. Lakini angalia Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Anasema Allah katika Qur'an, utukufu ni wa yule ambaye ameumba mbingu na ardhi. Sawa? Utukufu ni wa yule ambaye ameumba mbingu na ardhi, naye juu ya kila kitu ni mweza, ambaye ameumba umauti na uhai ili awape mtihani nani atakayefanya matendo mazuri. Kwa hivyo kaa ukijua kwamba wewe uko kwenye mtihani hapa ambao unautarajia wa secular, kadhalika, si ndio hivyo? Lakini usione ni kitu kigeni katika maisha yako, ni kitu ambacho kiko katika system ya maisha yako, na hii ni mitihani midogo. Yaani kwa maana inakwambia kwamba chukulia mtihani unaofanya secular ni mtihani ambao unakusafisha akili yako kwenye kujiandaa na mitihani mikubwa ambayo Mungu amekuandalia. Na ikiwa utafanya mtihani kama huo ukichukulia kwamba unajisafisha akili yako, bila shaka utakuwa unajua kwamba huu mtihani unaofanya hapa si sio wa dini, lakini utaufanya ni sawa sawa unafanya kwa sababu Mungu aridhike. Sisi tunaelewana? Na kama unafanya kwa sababu Mungu aridhike, utatafuta gomba? Hawezi tafuta, kwa sababu unaitumia akili yako katika kumridhisha nani? Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, kwa sababu ndio maisha yako. Wewe unafanya mtihani kwa sababu una present maisha yako, unataka kuonyesha maisha yako vile ulivyoyapangilia, kwamba mimi naishi hapa, lakini naishi katika system aina gani? Tunafahamiana vizuri? Kwa maana hiyo ni kwamba wewe huu mtihani uchukulie kwamba unaufanya na Mungu anakuona na anataka aridhike kwa mtihani unaoufanya. Ndio maana itabidi sasa kabla ufanye mtihani kuna mambo lazima uyafanye. Sawa? Kuna watu katika mitihani yao Amesoma miaka 4, sawa, kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, ikifika cha nne mwisho mwisho anachukuliwa na baba anapelekwa kwa babu ili afaulu mtihani. Huyu alisoma? Huyu alisoma kweli? Hajasoma, kwa sababu anaenda kutegemea babu amtengeze nini? Lakini kama alikuwa anasoma, alafu ikafika wakati wa mtihani akamtanguliza Mungu mbele, akasoma maneno ya Mungu, akatawadha, akasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mtihani naufanya, bismillah. Huyu mtu atafanya jambo ambalo Mungu anaridhika nalo, na kwa sababu ametanguliza neno la Mungu, Mungu atamfikisha kwenye nini? Kwenye malengo aliyokuwa nayo. Nyinyi nyote hapa kila mmoja ana malengo yake, si ni kweli? Hapa kuna watu wana malengo yao ni kuwa engineer, mwingine malengo yake ni kuwa rais, mwingine malengo yake, kuna kila mmoja na malengo yake tofauti, lakini hayawezi timia mpaka malengo hayo yategemeze na nini? Na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndiye ambaye anafanya kila kitu. Wewe huwezi ukafanya bidii peke yako ukafaulu bila Mungu kutilia nini? Baraka katika elimu yako. Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo kwa maana hiyo ni kwamba wakati wewe unasoma na unataka kufanya mtihani, fanya mtihani kwa kutaka nguvu za Mungu, Mungu akusaidie katika mtihani wako. Soma kwa kuwa Mungu ameamrisha wewe usome. Nikimalizia kwa sababu ya kuzungumza ni mengi, lakini katika tofauti ya mwanadamu na viumbe wengine wote ni elimu peke yake. Wewe una nyama na damu na maji kama alivyo mbuzi na ng'ombe. Si kweli? Wewe unakula mchicha, ng'ombe pia anakula mchicha. Ng'ombe pia ana nywele, wewe pia una nyama. Na vile vile tofauti yetu sisi na wanyama ni nini? Mwenyezi Mungu amezungumza katika Qur'an, ukisoma katika Qur'an sura ya pili kuanzia aya 60, aya 30. Mwenyezi Mungu anaeleza ilifikiaje, ilikuwaje mpaka huyu baba yetu Adam akaonewa wivu ni Ibilisi kwa sababu ya elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Pindi Mwenyezi Mungu alipowaambia malaika, mimi nitaleta katika dunia hii kiongozi, akikusudiwa baba yetu Adam, kwa maana mwanadamu ameletwa katika dunia awe kiongozi, na uweze kuwa kiongozi mpaka ufuate haya ambayo alipewa baba yetu Adam. Alipewa mambo gani ili awe kiongozi baba yetu Adam? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfundisha majina ya vitu vyote vilivyoko duniani. Kwa nini amfundishe majina ya vitu? Hii ni elimu ambayo inakusudiwa hapa nini? Ni elimu. Kwa maana wewe uweze kuwa kiongozi, huwezi kuwa yeyote katika hii dunia mwenye manufaa kwa wengine katika jamii na maisha yako mpaka uwe na nini? Na hii ndio tofauti ya mwanadamu na viumbe wengine wote. Viumbe hawa watatu ambao wako katika daraja kubwa, mwanadamu, malaika na jini. Hawa ni viumbe wangapi? Wote wameumbwa na nani? Na Mungu. Na hawa wote wanahudumu katika hii dunia. Lakini hawa wote bado inawezekana kuwa bora ni mwanadamu kuliko hawa wengine wote. Kwa nini? Kwa sababu malaika ni kiumbe wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu, kwa yale ambayo Mungu anafanya anaridhika. Lakini Mungu hajampa challenge yoyote. Malaika hana matamanio, mwanadamu amepewa matamanio. Unaweza kuwa unaliona haki ndio ile, lakini ukaiacha kwa sababu ya nini? Ya matamanio. Wangapi hufeli kwa sababu ya kuona haraka kutaka kufaulu kwa kupitia gomba, kumbe jawabu analijua. Sisi tunafahamiana. Jawabu analijua, lakini kwa sababu ya tamaa, kuwa na haraka, anakimbilia gomba, gomba linampotosha. Ukweli alikuwa nao, baadaye akija akiona swali anasema hii ilikuwa naijua. Kwa nini? Ametumia matamanio yake. Sasa yale matamanio yako yaweke kando, tumia akili yako, alafu mkumbuke Mola wako, utafika kwenye malengo. Kwa hivyo wewe jitofautishe na kiumbe mwingine yote kwa sababu ya kuibeba elimu ambayo Mungu ametaka uijue katika maisha yako, upate mwelekeo ili uwe kiongozi mwema katika jamii, katika familia yako na ulimwengu mzima wa kutambua wewe ni nani kwa sababu ya elimu yako. Naona nikome hapo, ya kuyazungumza ni mengi, lakini Mwenyezi Mungu ajalie haya mambo tunayozungumza ni sisi tuwe wenye kuyasikia na kuyafuata.
Okay. I want to say thank you so much, Mr. Omari, for your advice. And I want to say again before I start my prayer, The reason and purpose of this prayer is not just raising up our hands and saying Amen. Do you get my point?
Yeah.
Maybe one of us is here waiting for the dua, say dua or prayer, by saying Amen, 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 and getting out. But I want to tell you, those advices you get from those protocols, from the one I only talking here, and Mr. Omar, this is a source of prayer, advice. And I'm sure that all of you, and we're facing different challenges, according to our understanding, according to our nearest or closeness to our teachers, how do we understand when we're in a class? But one thing, those advices you get right now is the reason and main purpose and the main things for you to tackle and handle for you to success. If you want to succeed, take those advice. Okay?
Yeah.
If I start my prayer, maybe I can pray in Arabic. Okay? And at the end of my sentence, you're going to say Amen, isn't it?
Yeah.
But you don't understand anything from what I'm doing, I'm praying, okay?
Yeah.
But you believe in my prayer. You believe that for just because I make this prayer, it is right and it's going to be acceptable, okay?
Yes.
I can pray in English, but most of you, you are going to understand. I can pray in Swahili, most of you, you are going to understand. And as I see this list, we have even another prayer from our pastor. Maybe it's going to be made in English, for instance. You can understand the list, the lyrics, but at the end of the day, what you have to take from today, from the place you are, it's the advice. Are we together?
Yes.
Okay. So now I start my prayer, and I will start with this program. I will recite the whole Quran, some verses in the whole Quran. You will remain silent, and after I finish the verses in the whole Quran, I will tell you officially that now we are starting our prayer, okay? Bismillahirrahmanirrahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا. إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما آتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى، فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. Now we are starting our prayer. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، مدبر الخلائق أجمعين، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا عبادك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همنا وغمومنا. اللهم إنا نسألك النجاح في الامتحان، اللهم إنا نسألك النجاح في الامتحان، اللهم نسألك الصواب من الأسئلة والأجوبة، ونسألك الصواب من الأسئلة والأجوبة. اللهم وفقنا للحق وما تحبه وترضاه، اللهم وفقنا للحق وما تحب وترضاه، اللهم وفقنا للحق وما تحب وترضاه. اللهم خذ بناصيتنا إلى ما تحب وترضى، اللهم خذ بناصيتنا إلى ما تحب وترضى، اللهم خذ بناصيتنا إلى ما تحب وترضى. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اشرح لنا صدورنا، ربنا اشرح لنا صدورنا، ويسر لنا أمورنا، ويسر لنا أمورنا، واحلل عقد ألسنتنا، واحلل عقد ألسنتنا، واحلل عقد ألسنتنا. اللهم يا حي يا قيوم، يا تواب يا رحيم، يا فتاح يا مبين، اللهم افتح لنا أبواب الخير، اللهم افتح لنا أبواب الخير، اللهم افتح لنا أبواب الخير. اللهم وفقنا لأجوبة صوابة، اللهم وفقنا لأجوبة صوابة، اللهم وفقنا لأجوبة صوابة، اللهم وفقنا لأجوبة صوابة. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة. دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد، برحمتك يا عزيز غفار. وصل اللهم على محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. شكرا. Kwanza mambo ya Mulkura juzi ilikuwa tukiangalia bana. Lakini tulikuwa tuna gari.
Kabisa.
Naam.